Ngoma inaitwa Say No More ya kwake JOH MAKIN Mwamba Kaskazini, ikiwa ni brand new single ambayo tayari inapatikana kwenye digital platform zote. Unaweza kwenda kuicheki huko na mambo yakapoa kinoma noma. Say No More. Mambo vipi Joh?
Wapo wanakuwaje?
E bana, fresh sana bana, unaongea na Gami D.
Yes, niambie.
Fresh kabisa bana. Ulifungua mwaka nakumbuka na EP yako ile ya Wave, kitu kama hicho, lakini pia naona tunafunga mwaka na ngoma kuitwa Say No More, lakini kwenye ile EP katika ngoma zote hakuna video hata moja. Sijafahamu nini ambacho kimekwamisha. Ni kwamba uliona mafanikio yake yakuwa mazuri au nini kimekwamisha tusipate video kwenye EP ya Wave?
I guess nafikiri point ya msingi hapa tuzungumzie Say No More. Hatuwezi kuzungumzia EP ambayo ilitoka mwezi wa tatu. This is the end of the year, man.
Lakini mwisho wa siku ile EP uliachia kwa ajili ya mashabiki zako na wanapaswa kufahamu pia, kwa sababu ngoma zinaishi na hakuna chupa lolote kwenye zile ngoma zote ambazo umeziachia kwenye EP. Ni muhimu watu kujua hilo.
Hakutakuwa na video yoyote kutoka kwenye EP ya Wave. EP ya Wave ni audio. It's about time people to sit down and listen to music.
Hapo sawa. Say No More ina sound fulani hivi na isikiliza, naona ina ubongo flavor ndani yake, ina sound fulani ya kitofauti. Natamani kufahamu production ya hii ngoma ilikuwaje pia mpaka kupatikana kwake.
Say No More is a Afro fusion ya Bongo Flava na house music. Na production imefanywa na producer mimi hapa nishirikiana na Ami Wave, Gash B, na gita imepigwa na mtu anaitwa Emmanuel Bripa, na production imefanyika pale Wanene Studio. Mixing and mastered by Chiza and Brain.
Unasema umehusika kwenye production, kwani na we ni producer pia au ni umehusika vipi?
Yes, of course, mimi ngoma zangu nyingi na produce pia.
Kwa maana kwamba umepiga beat au umehusika kwenye vocal?
Hapo nadhani kuna kitu ambacho kwa shida kuelewa. Kuproduce na kupiga biti ni vitu viwili tofauti sometimes.
Yes. Okay.
Mimi nasikia vitu naelekeza watu wanapiga. You understand?
Okay.
Hiyo ni kuproduce. So I'm a producer. Naweza nikasikia gita, nikamwita mpiga gita, akamwambia piga gita na iende hivi. Nasikia bass, namuita mtu bass, naambia piga bass ile hivi. Hiyo ni kuproduce. So kwa kiasi kikubwa hii beat kama unavyoisikia vitu vingi nimeelekeza mimi. So I'm a producer.
Nakumbuka wakati umeachia Bobea uliandika, kuna maneno fulani uliandika kwamba ulisema kwamba ile amapiano Bobea inapenya katikati ya msitu wa amapiano, kitu kama hicho nakumbuka. Nataka kufahamu pia na hii sound ambayo umekuja nayo imekuja ni sound fulani ya Bongo Flava, nini ambacho amekilenga JOH MAKIN?
Mimi siku zote nalenga kufanya mziki mzuri na kufanya kitu tofauti na mazoea ambayo watu wamezoea kusikia. So target ni kufanya mziki mzuri, that's my target.
Bobea inapenya kwenye msitu wa mapiano. Inawezekana pia JOH MAKIN ni miongoni kati ya wasanii ambao hawakubaliani na mziki wa mapiano kufanya vizuri Tanzania.
Hapana, mimi sijawahi kutokukubaliana na genre yoyote ya mziki ambayo anafanya vizuri. Hiyo sio kazi yangu mimi. Mimi ni mwanamuziki, natakiwa kuplay my part na kufanya kazi yangu. Sina shida na aina yoyote ya muziki yoyote ambao anafanya vizuri.
Tutegemee kumsikia JOH MAKIN labda kwenye dundo la mapiano.
Mimi kama musician, tarajia kuniona kwenye mdundo wowote ule, hata midundo ya aina ya beats ambazo usizojua wewe. I am more than a rapper, I'm a musician.
Huu mwaka tumepata ngoma nyingi sana kutoka kwako, tukiachana na zile za kwenye EP Bobea na hii hapa Say No More. Labda una neno gani kwa mashabiki zako pia?
Mimi nashukuru kwa namna ambavyo wamekuwa wakisupport muziki wa JOH MAKIN since day one, jinsi wanavyopokea ngoma zangu. So nafanya hii kwa ajili ya watu. Kwa hivyo sina zaidi ya kuwaambia say no more.
Kwa upande wako umeachia Say No More, unasema inafunga mwaka. JOH MAKIN ameachia Commando, kafanya na Diamond Platnumz, naye anasema inafunga mwaka. Nikki wa Pili aliachia ngoma inaitwa Blessing, imefanya vizuri pia kwa nafasi yake. Vipi kwa upande wa Weusi, kama kundi la Weusi labda kuna mikakati ya kuachia project ya kufungia mwaka kama kundi au kwenye kundi imekaaje?
Weusi probably nafikiri product za Weusi project mtazipata by next year mwanzoni, not this year.
Okay, haina noma. Kama una jambo la kukamilisha pia unaweza kuongea na mashabiki zako tumalize.
Mimi natoa tu big shout out kwa watu wote ambao wamesikiliza kipindi na wanaendelea kusikiliza support muziki wa JOH MAKIN na Weusi. Bless up.
Pamoja sana mzee.
All right.
Huyo ni JOH MAKIN, mwamba wa kaskazini kutoka kundi la Weusi. Nadhani umemsikiliza vizuri. About Weusi tusikilizie 2024. Yeye kaamua kufunga mwaka na Say No More. JOH MAKIN kafunga mwaka na Komando. Lakini pia nimeona pia Nikki wa Pili aliachia ile Blessing na vitu kama hizo hapo. So kama vipi, asante kwa kusikiliza 99.5 SFM Radio Makambako, Njombe, Tanzania. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Nipate kwa jina la Gami DTZ.